Uhali gani mtazamaji? Karibu katika makala haya maalum yanayokuletea simulizi za maafa yaliyotokea wilayani Hanang, mkoa wa Manyara. Ilikuwa asubuhi ya Disemba 3 mwaka 2023. Kiza kinene kilitanda katika nyuso za wana wa Hanang, wenyeji wa kata za Gendabi na Jordom, wasijue la kufanya wala pa kushika. Ni kufuatia maporomoko ya udongo yaliyoambatana na mawe, miamba na miti katika mlima Hanang. Maporomoko yaliyokifuta kwenye uso wa dunia kijiji cha Gendabi kwa karibia robo tatu ya ukubwa wake wote. Maafa hayo yaliugusa pia mji wa Katesh ambao ulienea tope. Lakini kabla ya kujikita kwenye simulizi za kilichojiri siku ya tukio pamoja na hatua za haraka zilizochukuliwa na serikali kunusuru watu wake, kadhalika harakati za urejeshaji wa hali kwenye ukawaida wake, kwanza tuifahamu wilaya ya Hanang japo kwa ufupi. Wilaya ya Hanang ni mojawapo ya wilaya tano zinazounda mkoa wa Manyara, ambapo ilianzishwa rasmi mwaka 1985 na makao makuu yake yapo katika mji wa Katesh, ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 3639 ambazo ni sawa na hekta 363,900. Wilaya ya Hanang ina watu 367,391 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kiutawala, Hanang imegawanyika katika tarafa tano, kata 33, vijiji 96, vitongoji 414 na jimbo moja la uchaguzi. Kijiografia, wilaya ya Hanang inapakana na wilaya za Mbulu pamoja na Babati kwa upande wa kaskazini, Kondoa na Singida kwa upande wa kusini, Iramba kwa upande wa magharibi na Kondoa kwa upande wa mashariki. Pia wilaya ya Hanang iko katika mwinuko wa kati ya mita 1000 na 2000 juu ya usawa wa bahari. Wilaya ya Hanang imekuwa nyumbani kwa mazao mbalimbali ya kilimo, mathalani mahindi, ngano, mpunga na mazao mengine. Pia wenyeji wa wilaya hii ambao ni pamoja na Wairaqw, Wabarabaig, Wanyaturu na Wanyiramba wamekuwa wakijihusisha na ufugaji pamoja na biashara za aina kwa aina. Hayo yote yamechangiwa na uwepo wa hali ya hewa inayoruhusu shughuli hizo kutekelezeka bila shaka yoyote, ambapo wilaya ya Hanang hupata wastani wa mvua za kati ya milimita 500 hadi 900 ambazo hunyesha kati ya mwezi Novemba na Mei, ambapo ukanda wa juu wa mlima Hanang ndio hupata mvua nyingi zaidi. Ni kutokana na hali hii ya hewa, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA iliutaja mkoa wa Manyara na mikoa mingine ya nyanda za juu kaskazini mashariki kuwa miongoni mwa maeneo ambayo yangepata mvua za wastani na juu ya wastani. Tangazo hilo lilitolewa Agosti 23 mwaka 2023 wakati TMA ikitoa angalizo la ongezeko la mvua kubwa za vuli kati ya Oktoba hadi Disemba mwaka 2023 katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa mkoa wa Manyara, mvua hizo zilitarajiwa kunyesha kati ya wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Oktoba na kutamatika wiki ya pili ya mwezi Januari mwaka 2024. Tangazo hilo la TMA lilikuja ikiwa zimepita wiki mbili na siku chache tangu mamlaka hiyo itoe angalizo la uwepo wa mvua kubwa za El Nino kwa kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka 2023. Tangazo lililotolewa Agosti 7 mwaka 2023. Kwa mkoa wa Manyara na mikoa mingine ya nyanda za juu kaskazini mashariki, utabiri huu wa kwanza kutangazwa haukuwa na tofauti na ule uliofuata wa Agosti 23 ulioonyesha kwamba mikoa hiyo ingepata mvua za wastani kati ya wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba na kutamatika wiki ya pili ya mwezi Januari mwaka 2024.
Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, basi katika hii mikoa tunatarajia mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba na mvua zinatarajiwa kuisha katika wiki ya pili ya mwezi Januari 2024. Angalizo: Izingatiwe kuwa matukio ya hali ya mvua kubwa na hali mbaya ya hewa yanaweza kujitokeza katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani. Athari ambayo tunaiona ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa kuweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko, hali inayoweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa maisha na mali. Ushauri ni mamlaka za miji na wilaya zinashauriwa kuboresha mifumo ya mifereji ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko, sambamba na kutoa elimu kwa jamii juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa.
Hatimaye mvua zikawadia, lakini kwa Manyara mvua hizo zilikuwa kama zile zilizozoeleka kwenye msimu wa mvua za vuli, ambapo hupata mvua za wastani na juu ya wastani. Hivyo usiku wa Disemba 2 kuamkia Jumapili Disemba 3, wakati mvua za hapa na pale zikinyesha, hazikuwaacha na wasiwasi wowote wakazi wa Manyara, hasa wilayani Hanang ambako mvua za aina hiyo walikuwa wamezizoea. Kinyume na mazoea, mvua hizo zilizaa maafa wilayani Hanang. Maafa yaliyogonga vichwa vya habari si tu Tanzania bali ulimwenguni kote.
Tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023 tulipata changamoto ya maporomoko yaliyoambatana na mawe, miti, tope zito kutoka mlima Hanang, na tope hizi zilikuwa zinatiririka kwenye upande wa kata ya Gendabi, lakini upande pia wa mji wa Katesh. Ninachokumbuka tu siku ile ni kwamba kwanza usiku wa tarehe 2 kuamkia tarehe 3 mimi huwa nachelewa sana kulala. Lakini siku ile nililala mapema saa 5, saa 7 nikawa usiku usingizi ukakata. Kwa hiyo nikawa niko macho mpaka ile saa 11 niko macho. Kwa hiyo ilipofika kwenye saa 12, saa 11 kama na dakika 40 hivi nikaanza kupokea simu. Na mimi kwa sababu namba yangu karibia wananchi wote wa Hanang wanaifahamu, nikawa nimeanza kuona simu ya kwanza imeita, nikajiuliza mbona sasa hivi ni mapema sana, nani ananipigia simu? Na ilikuwa ni namba ngeni ambayo sijaisave. Ikaita ya pili, ile ya pili ndo nikapokea. Na nilipopokea simu mtu tu akaniambia DC tunakufa huku mlimani, kuna kelele, kuna moshi ninavyovisikia. Akakata simu. Mwingine tena akanipigia simu akaniambia huku upande wa Jordomu kuna maji yanakimbia kutoka mlimani yanakuja Katesh, yanasomba nyumba, yanasomba watu. Huyu aliyekuwa ananipigia nadhani alikuwa pembeni, alikuwa ni pembeni, anasema alikuwa anajiandaa kwenda kanisani. Kwa hiyo yeye hakuona zaidi, yeye alichokiona yeye ni maji tu yanayopita ni mazito ambayo yanakusanya nyumba na nyumba zinaondoka na pia zinakusanya miti na vitu vingine. Hiyo ilikuwa ni simu ya pili. Simu ya tatu baadaye nikapokea simu tena, wakaniambia sasa kuna madhara yameanza kujitokeza, wakanitajia baadhi ya maeneo kama eneo la Ganana A, Ganana B, pia wakaniambia eneo la KKT, lakini pia eneo la stendi, lakini pia eneo la Kashma chini ya kanisa la Sabato. Lakini muda huo pia nikapokea simu kutoka kwa diwani wa kata ya Gendabi akiniambia huku Gendabi kuna hatari kubwa, mlima umefumuka, maji na tope zinashuka kwenye makazi ya watu. Kwa baada ya kupata simu zile niliondoka nyumbani bila kufanya chochote. Nilivaa tu nguo, nikachukua mwamvuli kwa sababu dereva alikuwa hapatikani. Kwa hiyo nikaondoka nyumbani nikaanza kusema ngoja nitoke nje nianze kupita kwenye maeneo haya yanayozungumzwa na mimi nikaone kwamba kuna kitu gani. Kwa hiyo nikafika eneo la kwanza nikakuta kuna tope zito. Tope hilo kwa wakati huo mimi lilikuwa linanifika, yani lilikuwa linanifika juu kabisa, yani ilikuwa juu ya kiuno. Hilo eneo la kwanza ambalo nilikanyaga na ilikuwa ni mwanzoni, sio katikati.
Kwa wanahanang ni tukio lililoacha bila kufahamu nini hasa kilichotokea.
Wananchi wakati wanapiga simu wengine walikuwa wanasema ni mafuriko, lakini namna nilivyoona tope lile mimi nikabaini kwamba yale sio mafuriko kwa sababu hayakuwa maji mepesi. Nilivyotoka hapo pia nikaenda kwenye eneo la stendi, Nikakuta maji na maji, mawe, tope zimeziba njia. Wakati huo ilikuwa ni mapema sana, bado magari yalikuwa hayajaanza kutenganishwa kati ya magari yanayotoka Singida na yanayotoka Babati. Taharuki ilikuwepo. Kwanza, katika vitu ambavyo mimi sikuwahi kuvifikiria ni pamoja na lile jambo ambalo nimeliona. Sikuwahi kufikiria kama mlima Hanang unaweza ukaleta maporomoko, na hata zile tulivyokuwa tunaambiwa mvua za El Nino, sisi tulikuwa tunajiona huko tuko pembeni pembeni karibia na Singida. Wakati mwingine tulikuwa tunadhani kwamba hatuwezi kupata hata hizo athari. Kwa hiyo kimsingi mshtuko ulikuwa ni mkubwa, ilikuwa ni taharuki. Mimi mara ya kwanza kabisa nilivyokanyaga yale maji nilimuuliza Mungu, kwa nini umeyaruhusu haya? Kwangu niliamini kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuyazuia. Nikasema, nikawa nasali mwenyewe, kwa nini Mungu umeyaruhusu haya? Lakini namshukuru Mungu, baadaye alinipa ujasiri na aliniongoza yale niliyoweza kuyafanya kwa uwezo wangu, kwa mamlaka yangu, niliweza kuyafanya kwa kushirikiana na vyombo vya usalama, pia kwa kushirikiana na wananchi na watu wengine ambao walikuwa katika maeneo yale ya kufanya uokozi.
Taarifa zikamfikia mwenye dhamana na usalama mkoa huu ambaye ni mkuu wa mkoa. Naye anaeleza namna ya upataji taarifa hizo ulivyokuwa na hatua za awali za uokoaji zilivyoanza.
Alfajiri ya tarehe 3 nilitoka hapa Babati saa 10 alfajiri. Nilikuwa naelekea Kiteto, tulikuwa tuna kazi kule za ukaguzi wa miradi. Na ilikuwa siku ya Jumapili, lakini kwa sababu ratiba yetu ilikuwa imebana na mwezi wa Disemba una mambo mengi, kwa tukakubaliana kwamba twende tutafanya kazi siku ya Jumapili. Kwa hiyo tulitoka hapa alfajiri. Kutoka hapa kwenda Kiteto ni takribani masaa 3. Na kuna sehemu hapa katikati mtandao haufanyi kazi, kwa hiyo hakuna mawasiliano. Kwa hiyo tulipita hiyo mbuga, wakati tunaibukia Kibaya mtandao umeweza kufanya kazi, ni asubuhi sasa hiyo kama saa 1. Simu, message nyingi zinaingia katika simu yangu. Lakini simu ambayo niliona imepigwa mara nyingi sana ni ya Mheshimiwa DC wa Hanang. Nikamrudia haraka haraka, nilipomrudia nikamsikia anaongea kwa sauti kubwa, analia, mkuu, mji unafunikwa na matope. Lakini nyuma yake nasikia kelele nyingi. Nikamwambia tulie, tulia kwanza unieleze kuna nini. Nikaona yupo kwenye taharuki nyingi na watu wanamuita huku kelele kelele, nikakata simu yake, nikampigia simu afisa wangu wa usalama wa mkoa. Bahati nzuri wakati nampigia naye ananiambia, mkuu, nilikuwa nakutafuta, kuna shida kidogo Hanang, mimi nilikuwa nakutafuta. Nikamwambia usinitafute, anza kutangulia uende, utaniambia ulichokutana nacho na mimi nageuza narudi. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho nilifanya Kiteto. Nilishuka nikaambia timu ambayo nimeongoza nayo, katibu tawala na wengine, nikamwambia kuna changamoto, na kila mmoja akaniambia naye katafutwa kwa namna yake. Kwa hiyo tukageuza muda huo huo. Nikarudi moja kwa moja nikanyoosha kuelekea Hanang. Kafika hapa kwa panafikika kwa urahisi. Kwa hiyo mnashuka aidha mtembee kwa mguu kuelekea kule, lakini nilikuwa nashangaa hiki ni kitu gani kimetokea. Jaribu kuangalia msururu mkubwa wa magari yanayotoka huku Babati kwenda Singida yamekwama, yanayotoka Singida kurudi hivi naambiwa pia na kule hayapiti, barabara hazipitiki. Kwa kadri nilivyosogea taratibu, na siku ya kwanza nikienda sikuwa nimejiandaa kuvaa mabuti, au nilijikuta ninaloa tope mpaka hapa. Nilipofika nikaangalia ile hali, kwa kweli cha kwanza nilisema nijipe moyo, kwa sababu mimi nimepewa dhamana ya kuangalia hawa wote ambao sasa hivi wanapiga kelele. Hapa ilikuwa ni vilio, mule mji mzima hakuna kusikilizana. Kila unayepishana naye watu wanakimbia kama vile wamechanganyikiwa. Kwa hiyo palikuwa panahitajika papatikane mtu ambaye at least ana uwezo wa kuona lile jambo ni la kawaida, japo sio la kawaida, ili kuwatia moyo wanaonitazama, lakini pia kuwaonyesha kwamba nipo kwa ajili ya wao. Kwa hiyo nikasimama mbele, kamtuliza Mheshimiwa DC, katuliza na wengine. Wakati nikifika tayari tumeshapata miili karibu 5 ambayo imeokotwa kwenye maji na kwenye matope yale. Basi tukaanza zoezi sasa la kutafakari, mimi na kamati yangu ya usalama. Cha kwanza tukasema lazima tufungue barabara ili gari zianze kwanza kupita. Maporomoko yale yanakwenda yanapunguza spidi sasa. Kufika saa 4 yanapunguza spidi. Maji yanakuja lakini sio kama mengi ambayo niliyakuta yanapita moto kabisa. Yaani unasema hapa kama pana mtu ambaye afya yake kidogo mwembamba mwembamba kama mimi, unaweza ukapelekwa na lile tope. Kwa hiyo akaenda anapungua, nikamwambia kwa sababu anakwenda anapungua sasa, Hapa hata pikipiki inaweza ikapita, japo maji yanatembea, lakini daladala inaweza ikapita, mabasi yanaweza yakapita. Kwa tukaanza sasa kazi ya kwa sababu gari pia nazo zilikuwa zimeshafungana. Ilikuwa kazi kubwa sana ya kupanga magari yasogee pembeni ili sasa tuone vijiko vinaweza vikapita viweze kusaidia kutoa yale magogo makubwa barabarani. Hatimaye tukaweza kama saa 5 saa 6 tukaweza kufungua ka upenyo kadogo kama gari kupita upande mmoja. Kwa tukaanza kuyapitisha upande mmoja. Kwangu mimi ile peke yake ilikuwa kwanza ni faraja kwamba at least nimeweza kufungua barabara. Kwa gari zikaanza kupita. Kwa tunapitisha kidogo za huku na kidogo za kule, kidogo za huku na kidogo za kule, huku tunaendelea kuangalia jinsi, kwa sababu barabara isingefunguka palikuwa hakuna kitu cha kufanya pale. Lakini pia hata kuona vizuri athari nini kilichofanyika ilikuwa ni ngumu. Lakini pia nilikuwa nahitaji kwenda nione kuliko toka lile balaa ni nini, yani huko kumetokea kitu gani.
Baada ya miundombinu kuanza kufunguka, ikamruhusu mkuu wa mkoa na timu yake kuweza kuyafikia maeneo yaliyoathiriwa na maporomoko hayo. Na moja ya maeneo husika ni kijiji cha Gendabi.
Wenzetu wa kikosi cha usalama barabarani walifanya kazi kubwa sana pale. Lakini na hizi taasisi za ujenzi wa barabara TARURA na TANROADS walifanya kazi kubwa sana katika masaa yale ya awali. Kwa barabara ilifunguka sasa na sisi tukaweza kupita. Twende huku ambako sasa simu ndio zinakuja kwamba balaa liko huku nyuma Gendabi huko. Kwa tukazunguka tukaweza kufika Gendabi. Hali ambayo nilikuta Gendabi katika hali ya kibinadamu ya kawaida. Maana nilikaa tu kwanza yani nilitulia kwanza kaa dakika 2 hivi. Nimeshuka kwenye gari naangalia hivi sioni kama kuna kitu ambacho naona. Watu wanataharuki, lakini barabarani tunapishana na wakina mama beba watoto, huyu ana mizigo, mwingine kashika tu dumu sio lina nini lile. Yani ni watu wamechanganyikiwa, wanakimbia ovyo ovyo. Kwa nikawaelekeza pia pale Hanang tuna kikosi cha mgambo pale. Nikamwambia Mheshimiwa DC tulia, kisha vijana wa mgambo wasimame kuwakamata hao kina mama wanaokimbia kimbia barabarani wataumia. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna kazi hiyo ya kukamata kila anayepita, kamata, tulia, kaa chini hapa. Kamata, tulia, kaa chini hapa. Na muda huo pia ilionekana kama sasa lile dhuluba limefanya nini? Limeshapita. Lakini taharuki bado ilikuwa ni kubwa sana. Na tukaanza kazi ya uokozi wa ambao walikuwa wako ndani za nyumba. Kama pale mjini tope kwa sababu liliingia kubwa, kuna watu walifunikwa na matope mpaka humo. Kwa wanapiga tu kelele wanataka msaada, na pale kwenye nyumba ile hapafikiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba tulizibomoa juu ili kuweza kuwatoa ambao wako ndani. Na wenzetu wa zimamoto na jeshi la uokoaji nao walifanya kazi kubwa sana, vijana. Lakini siwezi kuacha kuwashukuru wananchi wenyewe. Walifanya kazi kubwa sana ya kusaidiana kuokoana. Kwa wale ambao walidhani kwamba wakitoa vitu nje kwa sababu kunapita matope vitasalimika, havikusalimika. Kwa sababu tope lilikuja lilisomba kila aina ya kitu. Kwa sababu kama tope linaweza likasomba costa nzima, linaondoka na costa, linaipeleka mpaka huko linakoenda kwenda costa inakoenda kukita. Uone kama nguvu ya matope yale na mawe na miti ilikuwa ni kubwa sana. Kwa siku ya kwanza iliisha kwa aina hiyo, lakini siku ya kwanza iliisha tukiwa hatuna mawasiliano ya chochote. Mifumo ya maji yote imepasuka, lakini barabara hazipitiki zote, hakuna umeme. Kwa hiyo sasa piga hesabu mji kama huo, giza linavyoingia usiku, giza totoro. Alafu bado mna kazi ya kuokota miili ambayo ipo kwenye matope, miili iliyonasa kwenye miti, miili iliyokandwa na mawe. Kwa hiyo kwa kweli kazi ilikuwa kubwa sana na wananchi walifanya kazi kubwa sana. Wao wenyewe kama wananchi tunawashukuru. Na usiku huo huo wa tarehe 3 sasa tukaanza kupokea viongozi wa serikali, akiwemo Mheshimiwa Jenista Mhagama. Aliingia hapa saa 7 za usiku akitokea Rufiji. Sababu tarehe 3 ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya kumbukumbu ya Bibi Titi Mohamed. Na yeye alikuwa huko nafikiri Rufiji. Kwa hiyo alitoka kule, fikiria, aliingia hapa saa 7 za usiku. Na alipoingia usiku ule ule alifika site, akaangalia ile hali akasema hii hali ni mbaya. Japo kuna giza lakini sina ninachoona. Naambia huwezi kuona, ndio mji umeshakuwa namna hii. Kwa hiyo haraka haraka Mheshimiwa Jenista akaanza sasa kutupa miongozo nini tufanye, na alitusaidia sana, especially mimi binafsi alinisaidia sana. Kwa hiyo alianza kuelekeza wapi tufanye, Lakini pia viongozi wa kisekta wakaanza kuja mpaka kufika kesho yake asubuhi, wakuu wa vyombo wote walikuwa wameshafika hapa, mawaziri baadhi, manaibu wa waziri, makatibu wakuu. Kwa kweli msaada ulikuwa mkubwa sana wa siku ya pili, ya tatu na kuendelea. Na tukaendelea na kazi ya uokoaji, kuokoa baadhi ya vitu ambavyo tunaona vinaweza vikafaa, kufungua miundombinu, kuokoa mili na kuhifadhi kama ambavyo mliona. Na siku ya pili ile Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja tuliweza kuhifadhi miili kadhaa.
Kwake mkuu wa mkoa ni tukio lililoacha zaidi ya somo moja.
Kibinadamu, maana pale meza nikawa nimepata masomo kama mawili katika njia mbili tofauti. Kwa kibinadamu, kwa sababu sisi ni wanadamu ambao tunaamini kwamba tupo hapa kwa kuumbwa kwetu na Mwenyezi Mungu, inanipa somo kwamba Mungu ni mkubwa na Mungu ndio muweza, analoamua kulifanya analifanya na linafanyika mara moja kama namna hii. Lakini kwa upande wa maisha sasa haya tunayoishi tayari, labda kwenye masuala ya serikali, inatuonyesha kwamba ni muhimu tukawa tunaishi kwenye maeneo ambayo tuna taarifa zake ya maeneo hayo kwamba eneo hili ni hatarishi ama eneo hili sio hatarishi kwa muda huu, panaweza pakafaa. Kwa hiyo ni somo ambalo sasa wataalamu wetu wanatakiwa sasa kuingia kazini na kufanya kazi kulingana na ukubwa wa elimu zao walizopata, hasa kwenye maeneo ambayo yanaonekana kama ni tishio ama hata maeneo yote ambayo yapo kando kando ya miinuko na milima, ili kuwasaidia wananchi ambao hawana elimu hiyo waweze kupata ufahamu wa hali halisi ya maeneo ambayo wanaishi pamoja na kukaa. Lakini kingine imenifundisha kwamba katika akili yetu sisi ya kibinadamu tu ya kawaida tuangalie kuna maeneo yenye hatari, maeneo ya kukaa kwenye miinuko, karibu na mito, karibu na maziwa, sio maeneo ya kuaminika sana. Hata kama utakaa kwa usalama kwa miaka 10, 15, 30, lakini yawezekana kuna siku vitu vikaa tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafahamu. Hayo ndio mafunzo ambayo ninayo kwenye kichwa changu, lakini mengine kwa kweli sina, namwachia Mungu.
Baada ya kusikia kutoka kwa wenye dhamana na mkoa wa Manyara na wilaya ya Hanang, makala haya yanawafikia wataalamu wa jiolojia. Wao wanatoa somo juu ya nini hasa kilijiri kwenye tukio hili lililogharimu maisha ya watu 89, mamia wakijeruhiwa na mamia wengine wakiachwa bila makazi.
Watu waliona mawe yakishuka kama cheche zikishuka pamoja na mawe na magogo na matope. Cheche zilikuwa zinasababishwa kutokana na mgongano wa haya mawe. Kule juu ya kilele alikotoka haya mawe, kitaalamu tunaita landslide au mass slide. Ni baada ya kipande kimoja tu kidogo kilichotoka na kuanza kuteleza kushuka chini, ndicho kilicholeta haya mawe na kusababisha maafa yote ya upotevu wa maisha ya wanadamu pamoja na uharibifu wa makazi. Wakati yanashuka haya mawe yalikutana na udongo njiani, ikageuka dhahama nyingine ikatokea inaitwa mud flow. Nini maana ya mud flow? Kule imetoka mass slide, huku imekuja mud flow. Mud flow ni kwamba udongo sasa unaingia kwenye mawe na yanashuka mjini kule Kateshi, Ganana mpaka Dumbeta. Mlima Hanang umefanyika kutokana na volcano. Volcano ilivyotoka miaka zaidi ya milioni ilitengeneza mlima huu. Mlima huu manake una aina moja ya ugumu tunaita homogeneous rock. Manake ugumu upo mmoja, ni kama mkate uliotengenezwa na kampuni fulani ambao ukiuweka kwenye chai utameguka meguka tu baada ya muda. Na ndio maana matukio haya yalitokea kwa muda mmoja. Matukio kama haya ya mass slide au maporomoko huwa yanasababishwa na vitu ambavyo vinaweza vikatokea huko nyuma ambayo tuliangalia nayo. Cha kwanza, maporomoko yanaweza kusababishwa na kitu kinaitwa gravitational force. Kama mlima umekuwa na mteremko mkali, inawezekana mawe yakaanguka. Hiyo ni moja, hata wakati wa kiangazi. Lakini wakati wa mvua vile vile, mvua inaweza kusababisha saturation, maji yakaongezeka kwenye udongo, halafu mlima ukashuka.
Hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu ya nguvu ambayo inaweza kushusha maporomoko kama haya ni earthquake, yani tetemeko la ardhi. Kama tetemeko likiutikisa mlima, inawezekana ukashuka. Vile vile kuna volcano. Volcano kwa mfano labda tuseme Oldonyo Lengai. Hii ya kwetu ni dormant volcano. Kwa hiyo hii sio hai tena. Lakini kama volcano ikitokea nayo inaweza katikisa. Hizo nimetaja sababu nne ambazo zinaweza zikasababisha. Lakini hapa kwetu siku ya tarehe 3 mvua ilinyesha, na huu mwamba kwa sababu una ugumu wa aina moja tukiita homogeneous rock, ilivyonyesha zile, kuna kitu kinaitwa interlocking spurs, vijilima juu ya mlima vilichota maji. Kipande kimoja cha mlima tu ndio kilichoanguka kwa upande huu, na upande wa kule Gendabi kikaanguka kingine kwa muda mmoja, ndipo ikaleta janga la tarehe 3 mwezi wa 12 2023, ambapo vifo na maafa na makazi yaliharibika.
Mtazamaji, huu ni mwisho wa sehemu hii ya makala haya yanayokuletea simulizi za maafa yaliyojiri wilayani Hanang. Na huu ni mwanzo tu, mwendelezo wake ungalipo, ambapo makala haya yatakupitisha kwenye maeneo mengine mengi yalihusuyo tukio hili la Disemba 3 mwaka 2023, zikiwemo shuhuda za waathirika, hatua za haraka za uokoaji zilizochukuliwa na serikali pamoja na mengine mengi. Tafadhali endelea kuifuatilia TBC ili kujua kiundani kuhusu mwendelezo wa simulizi hizi, na mimi ni msimulizi wako Asher Thomas. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.